Umesikia kuhusu vitendawili kutoka ukiwa shule ya msingi, ndio? Wingi ni vitendawili. Kwa hivyo vitendawili ni misemo mifupi ya kimafumbo. Ni misemo mifupi ya kimafumbo ambayo hutolewa ili ifumbuliwe. Kwa hivyo inatolewa mbele ya hadhira ili waweze kuifumbua. Unasema tu ni misemo mifupi. Inatolewa kwa hadhira ili iweze kuifumbua. Kwa mfano unaweza kupewa kitendawili, babu kasimama na mguu mmoja, si jibu lake ni uyoga? Ni uyoga. Kwa hivyo ni msemo ambao ni mfupi wa kimafumbo. Na lazima utaje pale unatolewa ili ufanye nini? Ufumbuliwe. Kwa hivyo tuingie kwa sifa za vitendawili. Kwanza ni kauli fupi. Huwa ni fupi. Yaani ni fupi kwa sababu tunasema zinatumia lugha ya mkato. Wakati unasema ni fupi ni sawa na kusema zinatumia lugha ya mkato. Yaani zinatumia maneno machache. Mfano, lazima utoe mfano wa kitendawili cha aina hiyo. Mzungu mchafu. Mzungu mchafu, mzungu mchafu, jibu lake ni nini? Nguruwe. Huoni ni mzungu? Ni mweupe. Umeshaona nguruwe wewe? Ni mzungu mchafu huyo. Nguruwe. Pili, hutumia lugha ya picha. Yaani inatumia kile tunaita taswira. Taswira ni ile picha inakuja kwenye akili yako wakati unasoma kazi ya fasihi. Au mtu anakuja anatoa kazi ya fasihi, simulizi hapa mbele yetu ni hadithi. Na anaelezea kuhusu mtu fulani jinsi alivyokuwa. Unaweza kuona hiyo picha kwenye akili yako. Natumia lugha ya picha. Kwa mfano anakuambia Mwarabu anachungulia dirishani. Hata wewe mwenyewe unaona ule Mwarabu anachungulia. Si ni jibu ni kamasi. Mwarabu anachungulia dirishani, kamasi. Kwa sababu ukitoa sifa lazima utoe mfano. Sifa ya tatu ya vitendawili ni kwa sababu uhitaji watu wawili. Watu wawili au inahitaji makundi mawili. Kwa sababu iwapo ni watu wawili, kuna mmoja anatega na wa pili anafanya nini? Anategua. Iwapo ni makundi mawili, kundi la kwanza linatega, kundi la pili linafanya nini? Linategua. Inakuwa hivyo. Kwa hivyo uhitaji watu wawili au makundi mawili. Nne, huwa na muundo au tuseme tu na formula, ita formula, F O M Y U L A. Huwa na formula maalum ya uwasilishaji. Ni muundo na ndio pia formula. Kwa hivyo ina formula maalum ya kuwasilisha, ina formula. Kwanza kuna mtegaji, mtegaji anasema kitendawili, si ndio? Mteguaji anasema nani? Tega. Mtegaji anatoa kitendawili chenyewe. Si pale umepewa pale? Ulikuwa umepewa pale wakati wa sifa, umeambiwa kuna mtegaji husema kitendawili, mteguaji huitikia tega. Mtegaji hutega kitendawili na mteguaji hutoa jibu. Kwa mfano, kitendawili, kuku wangu katagia miibani. Hivyo sasa hiyo ndio formula au ule muundo wa kuwasilisha kitendawili. Kwa hivyo ndio maana tunasema ina muundo maalum. Wakati mwingine hata unaweza kusema mtu akishindwa na kutoa jibu, si kuna kujibizana, kuna kutoa mji. Unatoa mji ndio anakupa, nilienda mji wa Nairobi, nikapata watu wa Nairobi, Hata umeambiwa pale vizuri, iwapo mteguaji atashindwa kutoa jibu au kukitegua kitendawili, yeye hutoa zawadi au hutoa mji kwa mtegaji. Mtegaji anapokubali ule mji hutoa jibu, na jibu lake ni nini? Ingia naam. Tano, huficha maana. Kitendawili huwa kimeficha maana, huficha maana. Ndio maana tulisema ni misemo, ni msemo, ni kauli. Tulisema wakati tulikuwa tunaelezea kuhusu maana, tulisema ni msemo mfupi ambao unafumba maana, yaani inaficha maana. Kufumba ni kule kuficha maana. Kwa mfano, nyumba yangu haina dirisha, si umeona imefichwa? Jibu lake ni nini? Yai. Haya, ulinganisha vitu na matukio. Ulinganisha vitu na matukio. Vitu na matukio. Au wakati mwingine vitu hata na mazingira. Ukiambiwa kuku wangu utagia mimbani, unafikiria mazingira ya kuku, mazingira ya kuku mpaka unapata nini? Ambaye anataga pale kwenye mayai, unafikiria ndio uweze kupata ile jibu. Pia vitendawili hubadilika kutegemea wakati.
Huwa inabadilika. Wakati wa kitambo, wakati Waarabu walikuwa kuna walikuwa wanasema Mwarabu katupwa jalalani. Lakini baadaye, baada ya Mwarabu, si kulikuja wazungu. Ikaja mzungu katupwa jalalani. Jibu lake ni nini? Mzungu ametupwa kwenye jalalani. Au unasema mzungu ametupwa kwenye jalala. Jalala ni wapi? Mahali unatupa takataka, si ndio? Ni nini? Machicha ya nazi. Si inakuwa meupe ukiyatupa pale kwenye pipa. Si yanakuwa meupe meupe. Ni machicha ya nazi. Pia vitendawili huonyesha masuala yote katika maisha. Huonyesha masuala yote katika maisha. Masuala yote kama maisha. Inaweza kuzungumza mambo ya nyumbani, mambo ya kilimo, mambo ya mapenzi. Pia vitendawili huweza kuwa na jibu zaidi ya moja. Baadhi ya vitendawili vinakuwa na jibu zaidi ya moja. Wakati tulisema mzungu wangu anasimama kwa mguu mmoja, si tumesema uyoga au nini? Majibu yanakuza mawili, mwavuli, si ndio? Kwa hivyo inalingana. Umuhimu wa vitendawili, umuhimu utapata baadhi ya vitabu inasema dhima, inasema madhumuni. Na wakati wote lazima usiseme kuburudisha, kuelimisha, kunoa bogo. Hapana, unaelezea. Lazima nikiangalia sentensi yako iwe zaidi ya maneno 4 kuonyesha kuwa umeelezea, si ndio? Usitaje tu. Vitendawili hufanya watu wafikiri ili wapate jibu. Hufanya watu wafikiri ili waweze kupata jibu. Huo ni umuhimu wake. Hufanya watu kufikiri, wafikiri ili wapate jibu. Vitendawili hufanya watu kuwa na wepesi wa kufikiria. Wepesi wa kufikiria. Unaweza kufikiria mambo kwa haraka ili uweze kupata jibu. Uwezo wa kufikiria. Hukumbusha watu kuhusu vitu muhimu katika jamii. Vitu au masuala muhimu katika jamii. Wakati unakumbushwa kuhusu kitendawili, kuhusu mazingira, unakumbuka kuna mazingira hayo. Kwa hivyo inakukumbusha kuwepo kwa vitu au masuala muhimu katika jamii. Pia hujenga umoja na uhusiano bora, hujenga umoja na uhusiano bora, kwa sababu lazima mje pamoja kama makundi mawili au watu wawili ndio muweze kutegeana vitendawili. Mnaelewana ndio muweze kutegeana na kutegua vitendawili. Kwa hivyo inajenga umoja na uhusiano bora. Pia una zile hoja zingine ambazo uliandika, huwapa watu mazoezi ya kufikiria na kutoa jibu, kutumia na kuondoa uchovu baada ya kazi, kuimarisha maongezi, usikivu na uwezo wa kukumbuka. Haya, tuanze hapa. Swali la kwanza. Unaweza kuongezea zaidi, kuburudisha, kupitisha wakati kwa njia inayofaa. Ongezea hapo. Muhimu mwingine wa kitendawili ni kupitisha wakati kwa njia inayofaa. Kupitisha wakati kwa njia inayofaa. Kupitisha wakati kwa njia inayofaa. Kwa sababu kuburudisha na kustarehesha ulikuwa umeandika awali, si ndio? Kuna zingine inaweza kukenjeli matendo mabaya. Kwa hivyo uwasilishaji wa kitendawili tumesema mtegaji, si umeelewa? Muundo au formula ya kuwasilisha. Si umeelewa? Si nimekuelezea? Mtegaji anasema kitendawili na mteguaji anasema nini? Tega. Mtegaji anatoa nini? Kitendawili chenyewe. Nyama nje, ngozi ndani. Alafu yule mteguaji anatoa nini? Jibu. Jibu lake ni nini?
Vitendawili. Kwa hivyo ni nyama nje, ngozi ndani. Kosa. Jimbu ni nini? Ndiyo, ni firigisi. Ni firigisi, ukweli ni firigisi. Nilikuwa nataka kuona. Kwa nini hamjasema jambo jingine?